Katika ufunguzi wa kikao cha bodi ya uongozi taifa chama cha kisiasa nchini Tanzania ADC, mwenyekiti wa chama hicho Hamadi Rashidi amezungumzia mambo mbalimbali yanayojitokeza nchini ikiwemo swala zima la demokrasia, changamoto ya upatikanaji wa maji na nishati ya umeme.
Tukichukulia bara la Afrika, Tanzania ina asilimia 6.2 ya idadi ya maji yaliyoko bara la Afrika. Mito na maziwa yaliyoko Tanzania si chini ya asilimia 6.8. Tumeeleza katika ilani yetu ya 2015. Inasikitisha sana kama hatuna maji. Tunashingizia mvua. Mwenyezi Mungu anatupa mvua. Maji yanayotoka kwenye mito, maji yanayotoka milimani, yanayokwenda baharini yanatisha. Ingelikuwa wakitekeleza sera ya ADC ya kuhakikisha kabisa tunavuna maji ya mvua, leo tusingezungumza shida ya maji Tanzania. Hata yale ambayo Mungu ametupa, yale anayotuteremshia tu, tungekuwa tunayateka yale, tusingekuwa na shida. Nikitaka mfano, nenda Dodoma kwenye Wizara ya Maji yenyewe, wanavuna maji ya mvua pale, wana tanki pale chini la tani la lita 100,000, haijawahi kukauka hata siku moja. Maji ya mvua Dodoma pale, Wizara ya Maji yenyewe. Hilo lingefanyika, shida hii ya maji tunayopata singekuwepo. Lakini la pili ambalo lingefanyika, na makamu mwenyekiti amesema vizuri sana, kwamba kama unaenda kwenye source ya maji yenyewe unayatega, kama vile tulivyochukua Lake Victoria tukawapeleka Tabora, ni dhahiri watu wa Tabora hawatakosa maji hata siku moja, maana ziwa hilo hilo ndilo linalopeleka maji mto Nile, na wenzetu wa Misri wanatumia maji hayo, wa Ethiopia wanatumia maji hayo, Eritrea wanatumia maji hayo. Kwa hiyo ukienda kwenye source, hawa wamwagiliaji maji njiani wasingepata shida, kwa sababu yale ambayo yanaingia kwenye bomba kuja moja kwa moja, yale ambayo hayaingii kwenye bomba wakulima wangeweza kuyatumia vizuri tu. Kila mkoa ukiweza kuwa na megawatt 30 za umeme wa jua au upepo, ni dhahiri kabisa umeme wa gredi kuu ya taifa ungeweza kupata nafuu kupelekwa viwandani. 3 mara 5 ni ngapi? Hizo ni megawatt 150. Ukipata wawekezaji watatu watano ni ngapi?
25.
Hawajibiwi hata barua zao. Pamoja na wenyeji wangu wote kusukuma kwa waziri kwa nani, hakuna anayejibu. Kuwaalika tu, fedha yao, teknolojia yao na kila kitu chao. Lakini bado tunalalamika kwamba tuna tatizo. Ningeomba sana TANESCO, fungueni desk ADC na waomba ambalo litahudumia watu ambao wako tayari kuingia ubia na TANESCO kwa kuzalisha nishati ya umeme. Hali hiyo hiyo Zanzibar, tumewapelekea mapendekezo ya kutumia takataka kuzalisha umeme, majibu hayapatikani. Kwa hiyo serikali hairespond kwa juhudi ambazo zinafanywa na rais kwa watu kusema waje waekeze, lakini ndani huku ukiritimba ni mkubwa mno wawekezaji hao kupata fursa kuitumia ili Watanzania waondokane na shida ambazo wanazo. Huwezi kuingia kwenye uchumi wa buluu kwa kuwategemea wavuvi hawa walionao. They will never change their mind. Lazima uwe na vijana train, wameingia kwa wenyewe kwa utashi. Wamefanya hivyo hivyo Maldives. Maldives katika mapato makubwa yao ni samaki na utalii, lakini kila kitu kimefanywa kisayansi. Sasa sisi tunabuga njiani, nunua boti 50 unawapa, nunua nini si unawapa, haisaidii. Lazima waelezee soko lao liko wapi. Congo DRC ni wanunuzi wakubwa sana wa samaki na dagaa hasa. Kilo moja ya dagaa Kongo ni dola 8. Wakongo walichokifanya, Wale wanunuzi wa dagaa wametoka Kongo, wamekuja Zanzibar na Tanzania kwa jumla, wao ndio wakafanya investment, vijana wetu wakawa ni manamba wafanya kazi. Kwa hiyo wao wanazalisha, wanachukua, wanasafirisha, wanakwenda wanauza wao wenyewe. Hizo dola 8 hazipatikani kwa watu wetu wa manamba. Kwa hili ADC tunaiambia serikali, kama kuna eneo ambalo tunapoteza ajira, kama kuna eneo ambalo rasilimali za watu hazitumiki vizuri, kama kuna eneo ambalo teknolojia haitumiki vizuri, ni kuwakoseza vijana wetu ajira ambayo haina sababu kupotea ya uvuvi wa dagaa kwenda Kongo.